Sema mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Nyumbani. Mimi ni Anton Thomas Lusekelo, Chifu Mwasandube Mwantembe. Asili yetu ni Mbeya, asili yangu ni Mbeya, Tukuyu, Mwakaleli, Njisi Mission. Natoka mission ya Mwakaleli, ndio mahali ambapo baba yangu mzazi alizaliwa na mama yangu mzazi alizaliwa. Kule Mwakaleli kuna shule inaitwa Mwakaleli Secondary School. Ni shule ya miaka mingi, zaidi ya miaka 70 nadhani. Ile shule ni ya miaka mingi, ina miaka sio chini ya 40 50, mingi ilikuwepo tangu wakati wa huko. Na pale pana mission ya wa hoteli ilianzishwa na Wajerumani. Jerumani mmoja anaitwa Mwakapalila, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nilizaliwa Iringa, nikasoma Iringa. Mwaka 82 Mungu aliniita, ndipo nikaanza mwendo wa kuwa mchungaji katika makanisa ya Pentecost Honest, baadaye kanisa la TAG, baadaye ile kanisa likagawanywa katika makanisa mawili. Sasa mimi nilikuwa upande wa Moses Kulola. Mchungaji wangu wa kwanza mwaka 83 alikuwa Elia Ngobito, alikuwa Mgogo wa Dodoma, sasa naye ni marehemu. Nadhani kuanzia wiki ijayo nitaanza, sababu watu wengi wanajua tu majina yangu lakini maisha yangu hawajui. Na ndio maana watu wengi wanapotosha sana historia na ya Mzee Upako. Kuna maaskofu wengine vijana kama mimi wanasema tumemlea yule, tumemtoa sisi, tumemtoa Mwakaleli. Unaona nini? So unajua mtu ukishakuwa na ndio kila mtu anajifanya anakujua zaidi. Lakini historia yangu iko wazi kama maji ya bahari. Kila mtu ambaye anataka kujua historia ya Mzee Upako iko wazi. Ukifika Iringa mjini pale, mitaa ya Makorongoni, Kitanzini, ukiwakuta watu wa miaka hiyo, maana mimi nimeondoka Iringa mwaka 86. Sasa hata juzi nilipita pale, watu wengi ni wageni. Wale watu ambao ni wa intake yangu wengi ni warehemu na wengine wamehama mji, lakini wengi wamefariki. Kwa hiyo ndio maana naipenda sana Iringa kuliko Mbeya, kwa sababu nimezaliwa Iringa. Mimi ni Mwagito, ndio Mwakuiringa, ndio Mwakukalenga. Na mimi nawaombea Tanzania wote, namwambia Mungu wakati wote, veve nguruvi ututangage, maana yeveve wimagava wimagava. Maana Mungu tusaidie, maana wewe ndio mtoaji wa vyote, katika jina la Yesu aliye hai. Sasa nasema hivi, kwa hiyo nakumbuka mimi nimefanya kazi katika makanisa ya Kipentekoste. Makanisa yetu ya Kipentekoste si imara sana kama makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Katoliki kimfumo. Ukiona mtu amekaa katika uchungaji miaka 30 na kitu makanisa ya Pentekoste, jua huyu ni nyani amezeekea porini. Maana hawana mfumo imara hasa ya uongozi. Ndio maana kila siku makanisa ya Pentekoste kila siku yanazaliwa. Si Gospel Healing, si Kingdom Hope World, si nini na nini. Unaona bwana? Kwa sababu hawana mfumo mizuri ya uongozi. Maana hapo wanagombana kila wakati. Leo anakuwa leo alikuwa tu shemasi, kesho anakuwa nabii na mtume. Leo alikuwa mwanakwaya, kesho anakuwa askofu. Hawana mifumo mizuri. Lakini wale wa Protestanti na wengine wale wana mfumo mizuri sana ya utawala. Hata mchakato wa kuwa mchungaji makanisa ya Protestanti ni mgumu, kwa sababu lazima usome. Huwezi kuwa tu askofu. Unajua waskofu wa sio Pentekoste ni waskofu wa bei rahisi. Ni waskofu wa bei rahisi yani, sababu ukisajili huduma pale mambo ya ndani, basi wewe ndio wewe unakuwa askofu. Lakini wenzetu wale waskofu wao ni wakula, unapigiwa kura na wachungaji wenzako. Na lazima uwe umesoma. Sisi wachungaji wengi na maaskofu wengi hawajapita shule hasa hasa ile ya Bible School, walio wengi. Kwa hiyo kufanya kazi katika kitu ambacho hakina mfumo imara ni ngumu sana. Kuna magomvi mengi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Maana hakuna kitu kinacho monitor. Kwa hiyo nimekaa humu miaka yote hiyo, jua mimi ni kama kuku wa kienyeji anajitafutia chakula mwenyewe. Huna mishonari, huna mzungu, huna Mjerumani, huna babu, huna shangazi, ni wewe na wito wako na Mungu wako. Kwa hiyo tumepita pengi. Ndio maana ukienda kwenye faili ya Mzee wa Upako kule mambo ya ndani ya Gospel Revival Center, unaona kuna miaka tulikuwa tunagombana sisi. Na mtu mmoja anaitwa Kilango, gombana kabisa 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 na wale wa Kenya na kadhalika na kadhalika. Unaona bwana. Na kadhalika mambo kama hayo. Lakini mwisho Mungu ametusaidia, sasa tunahubiri Injili kwa amani na utulivu. Kwa hiyo nataka na watu wote mnaonisikiliza mjue kwanza, mimi sio tu nimesoma Biblia, mimi nimesoma dini, Ukristo wote huu na ufahamu sana, hata Ukristo wa dhehebu lako na ufahamu sana. Hakuna Ukristo wa dhehebu lote ambao siufahamu. Miaka 17 iliyopita nilikuwa nahojiwa na watu wa habari, wanasema, Mzee Upako, wewe unazungumzaje kuhusu madhehebu mengine ya Kikristo? Mzee Upako, wewe unasemaje kuhusu madhehebu mengine ya Kikristo? Sikujibu tu kwa maana nilikuwa ninapayuka, nilijibu toka moyoni, kwa sababu nimesoma dini. Na ujua Ukristo wa Baptisti, na ujua Ukristo wa Katoliki, tena naujua kinagaubaga, na ujua Ukristo wa Kilutheri kinagaubaga, na ujua Ukristo wa Moravian kinagaubaga, na ujua Ukristo wa Pentecoste kinagaubaga, na ujua Ukristo wa Jehovah Witness kinagaubaga, na ujua Ukristo wa Mennonite AIC. Nicho wajibu wale watu, na hayo hata leo nasema tena vile vile kama nilivyosema miaka 17 iliyopita. Kila dhehebu la Kikristo naliheshimu sana, na ndio maana hautasikia kamwe maana mimi ndio mhubiri ambaye nimekaa kwa vyombo vya habari kwa miaka mingi vya kujitegemea hivi vya hivi. Mhubiri ambaye alikaa katika TV kwa miaka mingi Tanzania ni mimi Anthony Msekelo. Nimehubiri katika television miaka 16 sasa. Bila kusimama, Star TV, Channel 10 miaka 16 haijawahi kutokea. Wengine wanakaa miaka 7, 3, 2 out. Mmoja anakaa wiki 2, 3, 4 nje. Mimi nimekaa miaka 17. Na ndio maana kwa sababu kuna mahali nikipita hata sauti yangu watu wakisikia tu, Mzee Upako huyo, sauti tu, kwa sababu nimekaa sana kwenye media. Kwa hiyo pamoja na kukaa sana katika media, haujawahi kusikia hata siku moja natukana dhehebu lolote la Kikristo, au nawaambia watu msiende, msisali kule Katoliki, sio dini, wale msiende kule, hautasikia. Msisali kule Lutheran, msisali wale sio wenzetu, hautasikia. Maana kimsingi Ukristo kuna mambo yanatuunganisha, yako ambayo yanatutenganisha. Mambo ya ubatizo yanatugawa. Kuna wengine wanaamini ubatizo wa maji ya kichwani, wengine wanaamini ubatizo wa maji mengi. Yako yanayotugawa, lakini yako mambo yanayotuunganisha. Kwa mimi nasema yale yanayotuunganisha ndio tuyaseme. Wote tunaamini Utatu Mtakatifu. Huko kuna Ukristo mmoja uamini Utatu Mtakatifu wako wale wa Branham. Lakini Wakristo 90% wanaamini katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakristo wengi wanaamini Yesu alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, alibebwa binadamu kutoka katika tumbo la Bikira Maria. Watu wanaamini ya kwamba Wakristo tunaamini kwamba iko siku parapanda italia na kanisa litanyakuliwa. Wanaweza kupishana katika mambo sio yale wanasema fundisho la kanisa. Sasa kila kanisa lina fundisho lake, lakini kitu ambacho Wakristo wanajitahidi fundisho la kanisa lisitofautiane na Biblia. Ndio maana wakati wote nimesema kila dhehebu la Kikristo lina mchango ya Ukristo kufika hapa. Kwa mfano, kanisa Katoliki. Katoliki tumeukuta Ukristo katika mikono ya Wakatoliki baada ya Ukristo kutoka kwa Wayahudi, kina Petro, kina Paulo na nini, watu waliochukua Ukristo ni Wakatoliki wakati wa Kaisari Konstantino. Kaisari Nero alikuwa adui wa Kristo, lakini Konstantino alikubali kubatizwa kuwa Mkristo, na yeye ndio alisimamia sana ukuaji wa kanisa. Kaisari wa Kirumi Konstantino. Na kila dhehebu la Kikristo lina mchango wa Kristo kufika hapa. Ndio maana wakati wote natoa wito hata leo kwamba Wakristo mpendane.
Mwe wamoja. Usizihaki Ukristo mwenzako. Pentekoste asimdhihaki Protestanti, Protestanti asimdhihaki Mkatoliki, Mkatoliki asizihaki. Na hasa wanaodhihakiwa sana ni Wapentekoste. Wapentekoste ndio wanadhihakiwa, sio manabii wa uongo, sio na nini. Hawa wengine, na hiyo inatokana misingi, sababu Wapentekoste wao wametokea Marekani. Wametokea Marekani, ambao mamlaka ya kanisa haina nguvu Marekani. Yaani mamlaka ya kanisa Katoliki haina nguvu Amerika. Hautasikia hata siku moja rais wa Marekani anaapishwa na askofu wa Katoliki, hautasikia. Na ndio nchi pekee ambayo duniani, katika nchi ambazo zikaupiga Ukristo ni Katoliki. Mnakumbuka mambo ya kina Mama G White. Umeona? Mnakumbuka nadhani. Kwa hiyo Wamarekani na makanisa ya Ulaya wana vitu fulani fulani hivi, kwa sababu wenyewe Wamarekani wana dini za Pentecost, na Pentecost umeanza juzi tu hapa kwa miaka 200 iliyopita. Lakini kidogo hawa kwa sasa uadui umeisha wa Protestanti na Wakatoliki. Hawana uadui sana, kwa maana wao walikuwa wanaondoa nguvu za ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo nasema msitukanane, wala msidharauliane. Mahali imefika sasa, Ukristo sio harakati tena. Ukristo ni mfumo wa kuishi. Ni mfumo wa kuishi. Kwa hiyo kitu cha kwa mfumo wa kuishi, tafuteni namna ya kuishi kwa umoja, kwa upendo na mshikamano. Kwa maana wala msigombane wa Kristo. Kusali ni hiari ya mtu. Kusali ni kitu huru. Mtu anaweza kuamua leo kula Sheraton Hotel, kesho akaenda akaa Serena Hotel, mwingine akaamua kula kwa mantilie, mwingine akaamua kula nyumbani kwake tu. Kila mtu bora avunji akiuki baadhi ya zile taratibu. Kisali kanisa fulani, fuata taratibu za ile kanisa. Sali kwa amani. Kwa hiyo wote kabisa msigombanie fito, maana mnajenga nyumba moja. Mungu ni yule yule, Ukristo ni yule yule. Tofauti yake ni tafsiri tu, lakini Ukristo ni ule ule. Tofauti yake ni utafsiri na uendeshaji, uenezaji wa Ukristo, uinjilishaji, lakini Ukristo ni ule ule. Maana kwa sababu nimesoma dini ya Ukristo kiacha Biblia, sionagi sababu ya Mkristo kutukana Mkristo mwingine, kudharau Mkristo mwingine. Hapana. Usihukumu, utahukumiwa. Usitoe kibanzi jicho la mwenzako, maana kwako pia kuna boriti. Kipimo unachopimia katika hukumu ndicho utakachopimia. Iwe na umoja, Yesu alisema, kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Muishi pamoja kama Wakristo bila kukosea imani yako na dini yako na dhehebu yako lako. Muishi kwa upendo kama Wakristo bila kukosea imani, mafundisho ya kanisa usiyakosea. Ndio Bwana. Mkifanya vile, Mungu Baba atakuwa na nyinyi nyote, nyote kabisa kabisa. Nyote kabisa kabisa. Msibezane, msibezane. Anton Thomas Mwantembe, mzee wa upako, mtumishi wa Mungu aliye hai, sina ufahamu mdogo kuhusu Biblia, kuhusu Ukristo hata kidogo. Miaka zaidi ya 8 niitumia kujifunza Ukristo. Sio Biblia, Ukristo. Miaka zaidi ya 8. Ndio. Ndio. Sasa kuna kitu kinasemwa sasa kuhusu magonjwa na hasa corona. Na kila mtu ana mawazo yake jinsi ya kukabiliana na hili janga la corona. Na kila mtu anatumia njia zake kuwakilisha huo mtazamo wake. Wengine wanabeza mchepuo ambao serikali imechukua, na hasa kipindi cha pili hiyo wanasema corona imerudi tena. Wanaziaki, tena wengine wanakwenda mbali sana, wanamziaki Mungu na rais wa nchi. Na inasikitisha sana, wanaoziaki maombi ni viongozi wa dini. Nashindwa kuelewa. Kweli kiongozi wa dini uliyeapa kwa Mungu na wanadamu kwa Biblia ni kitabu cha Mungu na umekihubiri tangu hata, Corona inakulazimisha kuikana Biblia, japo hujaikana moja kwa moja, lakini wenye akili tunajua Biblia umeikana, umeikataa hadharani, umechukua Mungu mwingine anaitwa corona ndio unamtumikia. Sababu Kristo tuna kitu tunaamini, naamini Yesu alifufuka na alipaa. Ukiambia mwanasayansi, sayansi inakataa mtu kupaa, inagoma. Kama Kristo kwa miaka zaidi ya 2000 tumehubiri dunia, Yesu alipaa. Dunia ilikataa, baadaye ikatuelewa, ikakubali. Kwa maana Mungu akitenda matendo ambayo akili inaweza kuyashika na kuyaendesha, basi Mungu anapoteza sifa ya kuwa Mungu. Sababu neno Mungu sio cheo, jina Mungu sio cheo. Maana Mungu huyu wa Biblia anaitwa Jehova, wa Wakristo anaitwa Jehova, ndio jina lake. Lakini Mungu sio cheo, ni yale maajabu yake ndio tukamuita Mungu wa miungu. Maana kuna miungu mingi. Huyu tulimuita Mungu wa miungu maana anatenda matendo ambayo akili ya binadamu haiyalingani. Sayansi inakataa. Kwa mtu aliyekufa siku tatu akazikwa akafufuka afu akapaa mbele ya watu 500, Biblia inasema. Sayansi inakataa mtu aweze kwenda. Lakini Wakristo baba zetu kote duniani wa madhehebu yote hilo walisimamia. Na mimi nilikuwa naamini kwamba Wakristo wanahubiri uwezo wa Kristo kufufuka. Walikuwa wahubiri nadharia, walikuwa hawahubiri hadithi za sungura na fisi waliuza nyama. Nilikuwa wanahubiri kitu cha moyoni kabisa, kipo. Ukipeleka kwenye maabara, kwenye tafiti kwamba eti bahari ya Shamu ilikuwa njia, sayansi inakataa. Na wasayansi walipinga sana, hata walipothibitisha kwamba kweli kuna pale bahari ya Shamu watu walipita, wakasema kuna upepo ulikuja, sio Mungu, wakasema upepo ulikuja. Wanazuoni, wanasiolojia wote mnajua upinzani ambao Biblia iliupata kwa wanasayansi na watafiti mbalimbali. Lakini Biblia ilishinda. Unayekana uwezo wa Mungu juu ya korona, nakupa ushauri, kumbuka ulipoanguka, ukatubu, ukatende matendo ya kwanza, na Mungu akusaidie. Lakini pia nimekutana na watu ambao wanadhani mapambano dhidi ya korona na mchepuo ambao serikali imeuchukua sio sahihi. Baadaye nikabishana nao, nikawauliza, kwa nyinyi mnataka nini? Ambao sasa wanasimamia sana serikali iwe inatangaza wangapi wanakufa, wangapi wamepona. Hivi ndugu yangu mpendwa, hivi tukitangaza wangapi wamekufa na wangapi wamepona, ndio corona inaondoka? Sababu akili inasema hivi, unapoamua kutatua tatizo, hakikisha utatuzi wako wa tatizo, inasema akili au hekima inasema hivi, hauzalishi tatizo lingine. Hekima ni uwezo wa kutatua tatizo bila kutengeneza tatizo lingine. Na hakuna sheria ya kimataifa au ya nchi inayotulazimisha kutangaza waliopata korona na waliokufa. Si ya taifa wala ya kitaifa. Ni udhaifu ndio unatulazimisha kwamba mchepuo wa vita, upiganaji wa vita ya korona ambao anaufanya mzungu, tuufanye wote, maana Tanzania sio kisiwa. Ndugu yangu, hizo hulka za kutawaliwa, kuona mzungu ndio bora na kizingizio Tanzania sio kisiwa, hata hayo mawazo mazuri ambayo leo mnayasema yalianza na mtu mmoja, Na ilipoanza hayakupata kibali 100%, yalipingwa. Lakini watu wakupinga wanasema wanazuoni, baadaye kwanza watakuziaki. Na hii nataka nimtie moyo Mheshimiwa Rais, sababu sasa hivi watu wanamziaki rais na maombi. Kwa Mheshimiwa Rais, jambo lote kubwa ambalo haijawahi kufanyika hasa kwa sisi wa Afrika binadamu, kwanza utapuuzwa. Watanzania wajinga kweli, anasema wanaomba Mungu. Hii sayansi ya wapi na wapi? Mwisho wakiona umekaa na msimamo wako watakupinga. Hatua ya pili watakupinga. Hatua ya tatu watakuamini. Tanzania tulipita wakati vita ya kwanza ya corona, ombe Mungu, watu walitupuuza. Sasa hivi wanatupinga na kutuziaki. Sio wanamziaki tu rais wa nchi, tena wengine viongozi wa dini wanamziaki rais wa nchi, mpaka wanaziaki yule Mungu anayemwamini na kumhubiri. Nasikia askofu mmoja anasema, askofu mmoja rafiki yangu yuko Singida, ananiambia msopako kanisa yote ana makanisa mengi huko mkanda hiyo, anaheshimika, makanisa mengi, askofu mkubwa kabisa. Dini yake imetokea Denmark. Kwa hiyo wafadhili kutoka Denmark wafanyika makanisa makubwa na mashule na hospitali. Anasema sio kusikiza, nyie Tanzania sio watakatifu sana kuliko mataifa mengine. Nyie sio ndio mnajua Mungu sana kuliko mataifa mengine. Msijiinue. Hiyo ni roho ya Farisayo. Kwa hiyo Mungu anawasikia roho ya Mafarisayo hiyo, na kujihesabia haki. Kwanza unapotosha maandiko. Kuomba Mungu sio kiburi, ni unyenyekevu. Ni kumwambia Mungu hatuwezi bila wewe. Wakristo wote mnajua tunafanya mikono hivi mbele ya Mungu Baba. Funga mikono. Kwa na maana Mungu sisi ni watumwa, nahitaji kuwa huru. Wakristo wote mnajua tunafunika macho tunaposali, na maana Mungu sisi ni vipofu, hatuoni bila wewe. Tunafanya mikono hivi kama ishara ya kupokea kwa Mungu, sisi ni wahitaji, tunakungoja, anasema Daudi mfalme, kama walinzi wanavyongoja asubuhi, na kuhitaji kama ayala anavyohitaji maji. Tunapiga magoti tunapoomba tukiwa na maana, Mungu, hatuwezi kwenda mbele bila wewe. Kusema Watanzania ombeni Mungu haina maana ni kujiinua, ni unyenyekevu wa ndani wa moyo. Tumeshuka. Na Mungu amesema watu wangu wakiomba, wakinyenyekea, wakaomba na kunyenyekea, nitasikia toka mbinguni. Tumenyenyekea. Mwenye kiburi yule anayesema ndatibu sayansi, barakoa, si mita 50, huyu ndio ana kiburi. Huyu ndio ana kiburi, anajua hili gonjwa atalikabili yeye kama yeye. Kama askofu hivyo. Kama wewe maandiko unayapotosha, wale ambao Biblia wanasomewa utawapotosha. Lakini mtu kama Biblia msibana, unafikiria Biblia mnasomewa mpaka unasomewa sana. Si na mchungaji wako, si na askofu wako, si na mhubiri gani. Mimi Biblia ndio naambia zote. Biblia kwa mnasoma wenyewe. Biblia ni kubwa, mtu hawezi kuipotosha kwa maslahi yake yeye na kundi analoliongoza. Unasikia bwana? Unasikia? Maombi hivi ni kwamba tumefungwa, Mungu tusaidie. Tufunika macho, Mungu Baba, hatuoni bila wewe. Ndio maana ndio tafsiri, napiga magoti, hatuwezi kutembea. Hatuna mwendo bila Mungu. Tanzania kuifanya ndio mnaomba mkaribu na Mungu sana ni kiburi, kujiinua. Jamani, akutukanaye usema Waswahili achagui tusi. Akutukanaye achagui tusi. Hata Yesu alipojiita yeye ni mwana wa Mungu, watu walimpiga mawe. Wakasema unajiinua wewe. Wewe sasa mwana wa Mungu. Akatoa babu alikuwepo. Kumbe Yesu alikuwa anajieleza, mimi ni mwana wa Mungu. Abrahamu hayuko, mimi niko. Kwa sababu Mafarisayo walijenga nia ovu juu ya Yesu. Wakasema unajiinua, wewe umezaliwa juzi, una miaka tu 30, wanasema Ibrahimu yupo, ulikuwepo wakati wa Abrahamu, wewe kama nani? Mawe. Kumbe Yesu alikuwa anajieleza.
Mtu akiwa na nia mbaya na wewe akakutafutia kosa. Tanzania kutangaza maombi ni unyenyekevu. Tumesema hawa wanataja farasi. Biblia inasema hawa wanataja farasi. Sasa Daudi kasema Zaburi, sisi nataja jina la Bwana Mungu wetu. Daudi kumwambia Farao nitakupiga, alikuwa ajinui. Sasa nitakupiga leo, maana corona ni shetani. Hakuna Mkristo asiyejua. Wakristo madhehebu yote wanajua magonjwa nafsi kamili ya shetani. Hakuna asiyejua magonjwa ni nafsi kamili ya shetani. Mleta magonjwa duniani sio Mungu. Mungu huruhusu tu, lakini magonjwa ni nafsi ya Ibilisi. Kama nitakupiga leo corona, Daudi anasema nitakupiga Goliati na dunia nzima itajua katika Israeli kuna Mungu aliye hai. Sasa kama Mungu ameamua kuhamishia ufahamu wa kushinda vita kwa Tanzania ili watu wote wajifunze kwa Tanzania. Jamani, kwa hiyo mnakuwa na roho, mnakuwa na mawazo ya kitumwa kwamba kitu akianza Mswahili Mwafrika ni kujiinua, ni upumbavu, ni ushenzi. Kwa nini mnakuwa na mawazo kama hayo? Kwa nini? Kijana mmoja pale Mbeya miaka 5-6 iliyopita alitengeneza helikopta. Baada ya kumsaidia tumchukue yule kijana yule tumpeleke kwenye vyuo vya ufundi VETA wapi na wapi, akakamatwa ndani. Tulivyo sisi watu wa ajabu. Akati tunajua wazi huyu bwana huyu ubunifu wake huyu akipewa elimu atasaidia nchi. Sisi bado tunasema bora kwa sababu kitu anabuni Mwafrika, huyu ni mshenzi fulani ndani. Ukoloni Afrika umehama kimwili tu uko Ulaya, lakini bado ukoloni uko ndani ya mioyo. Mpaka leo bado mzungu anatawala akili za Mwafrika. Na sio tu anatawala akili, pia mbaya zaidi mzungu mpaka leo anatawala hata kiroho. Roho za Mwafrika bado mzungu anatawala mpaka leo. Huwa mimi najiuliza sana sana, hivi hawa wanaunda magobole mnamkamata mnamfunga kwa nini? Yule mnaweza mkamfunga kifungo cha miezi 3 kwamba amemiliki silaha kinyume cha sheria, lakini baada ya pale, kwa sababu ameunda mwenye gobole, mnamchukua mnampeleka pale, mnasema mizinga, si mizinga pale Morogoro, mnamuongezea elimu ili makampuni haya binafsi kadhalika na kadhalika tusiagize silaha toka nje, ziundwe na Watanzania hawa hawa. Kenya miaka 2 imepita walimpata daktari mmoja fake. Nimeona kwenye TV yao Citizen. Yule daktari fake amekaa pale hospitali ya Kenyatta miaka 3 akitibu tena operation. Wamemgundua ni daktari fake baada ya miaka 3. Kuja kumchunguza amesaini operation zaidi ya 160 ambazo amezifanya na ambazo zilifaulu ni 157. Zilifeli 3 tu ndio watu walikufa. Wakenya kwa hiyo nawapa heko. Walichofanya Wakenya wale hawakumfunga. Serikali, Wizara ya Afya ya Kenya ikasema mtu huyu mpelekeni akajifunza udaktari. Na hapa Kenya, hongera serikali ya Kenya. Hivi kweli hakuna mema yanaweza kaanzia Tanzania kuelekea dunia? Kweli mtu anayesema ombeni Mungu katikati ya nchi hii yenye makanisa mengi namna yenye Ukristo wa kweli, rais wa nchi anasema ombeni Mungu, mnasema anajiinua, nchi inajiinua, hata mataifa yana Mungu. Hapana, hapana, hapana. Nimesema mimi ni mwanazuoni tena mkubwa. Ukitafuta wasomi wa dini Afrika, mzee wa Upako nimo. Najua dini zote, madhehebu yote ya Ukristo nimesoma. Tena natoka familia ya wacha Mungu. Babu yangu Chief Thomas Mwasanduwe amezikwa, kaburi lake liko kwenye mlango wa kanisa Moravian pale Mbeya kule Isanga. Ukifika utaona kaburi la Chief Thomas Mwasanduwe, alikufa mwaka 63. Kaburi la bibi yangu mzaa baba mzazi limezikwa katikati ya makaburi ya mishonari wa KKKT Mwakaleli Mission. Kwa hiyo natoka pia familia ya wacha Mungu. Wacha Mungu kabisa kabisa. Bibi yangu mzaa baba alipofariki miaka 22 iliyopita, alizikwa na askofu mkuu wa dayosisi ya Konde, dayosisi nzima ya Konde toka Mano ilishuka kumzika bibi yangu. Si rahisi muumini tu akazikwa na dayosisi yote, akaja askofu mkuu toka Mano. Mano na Mwakaleli ni kama kilomita 100. Yaani sio chini ya kilomita 50 60 toka mahali makao makuu dayosisi ya Konde, toka Mano mpaka Mwakaleli. Lakini maaskofu walitoka dayosisi ya Mano kuja kumzika bibi yangu mzaa baba Mama Kana. Hiyo hata niwaambie nyie viongozi wa dini wenzangu, sisahau mnaongea na mtume nabii au si makanjanja. Mimi sio kanjanja. Ukristo wa Usa Kongo, jimbo kan bonde lile ulianzia kwenye ardhi ya babu zangu. Ulianzia kwenye ardhi ya babu zangu. Mnayoyanena. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi ni mchungaji, ni kijana, japo si kijana sana, lakini pia sipendi uzee. Kwa hiyo kijana nasikia furaha, bado unaniongezea miaka. Unaniongezea miaka ya kuishi. Maana binadamu duniani anakufa kwa sababu tatu: magonjwa, uzee na umri. Pengine na ajali na nini nini, lakini kwa ujumla viko vitatu. Lakini miongoni mwa vitu vinafanya tu neno ondoke haraka hasa kwa corona ni uzee. Kwa hiyo ukiniambia mimi kijana, yule kijana anafurahi, maana unaniongezea miaka ya kuishi duniani. Ukimpa kanisa hivi aongoze Muhehe wa Iringa kama mimi, ataongoza ndaa sawa kwa sheria za kanisa, lakini kwa mbali utaona uhehe unajitokeza. Sasa kabila gani? Samuel, ndio maana hata akihubiri hubiri yake nini, unaona kuna uhehe kwa mbali unajitokeza. Hata mwimbaji ukimpa ongoza ibada ya sifa au mwalimu wa kwaya, utamuona kama ni Mnyamwezi, unaona kuna Unyamwezi una sawa, anaimba Mungu ni mwema, anahubiri Yesu anaokoa, si na nini jamani, Wakristo tupende, unaona kuna Unyamwezi unauona mle. Akihubiri msomi, ukampa madhabahu, mchungaji akawa msomi, amesoma na PhD, ni mchungaji au ni askofu, unaona usomi, Kiingereza kwa mbali, mifano ya kiuchumi uchumi, na huyu ameenda shule. Akihubiri darasa la saba, unauona darasa la saba. Unaelewa? Akiwa mchungaji au askofu wa jimbo wa usharika, askofu si wa KKKT, si wa Moravian, si wa Baptisti, si wa askofu wote, akiwa mbishi, unauona ubishi kwamba huyu askofu japo ni askofu lakini mbishi. Akiwa mkurugenzi wa kampuni yoyote, mkali mkali na masila, nature yake ana miasira hasira, ana moyo mdogo, jambo dogo tu analipuka, mkampa mkurugenzi wa shirika, unauona ule udhaifu wake wa asili, unauona kitu kidogo tu analipuka. Hata hawa bodaboda, ukiona mtu kafanya fujo nyingi sana, muulize wewe kabila gani, utajua ile mtu anaweza kuwa ni kweli ni askofu au akawa mchungaji kama mimi, mtume kama mimi, lakini unauona ile asili yake unaiona. Kama mna darasa la saba, unaona darasa la saba. Kama ni Mchaga, unaona Uchaga. Kama ana hulka ya ubishi, yaani mtu haambiliki, ni mtu wa kukosoa kosoa kila kitu, utamwona anakosoa. Anatumia ile nafasi yake alionayo kila kitu, na anashawishi wengine wafuate kaliba yake. Ndio iko hivyo. Fanya utafiti. Ukimpa uongozi wowote, si wa kampuni ya magari, kijana, unauona ujana. Kwamba kampuni inaongozwa na kijana, anapoongoza kiujana ujana, rangi za magari anachagua, rangi za magari anachagua. Unaona kama umemtuma kanunue suti za wafanyakazi, unaona ananunua suti za viswahili vinabana. Unaona huyu, hii kampuni au idara imempa kijana. Sasa wewe utanunua nguo za staff, utaona anachukua suruali ambazo zinabana, vikoti vidogo vimekamata hivi kodi, umempa nafasi kijana. Ndio. Kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huwezi kuepuka kuona kaliba ya mtu, huruka ya mtu akiwa kiongozi. Hata kama anabanwa na katiba na sheria, lakini bado tu ile hali yake. Ile hali yake.
Ndio. Ipo wanasaikolojia wote na mimi watakubaliana. Na wanazuoni wote wa dini watakubaliana na mimi kwamba anachoongea mzee wa upako ndicho. Ukimpa uongozi mtu mzima utaona utu uzima unauona. Ukimpa zui kwa mfano mimi na wakati ulitokea mgomo wa daktari miaka 10 si 7 iliyopita, waliponioji nikasema bwana, mnauliza pia huyu daktari babake alikuwa anafanya kazi gani? Nampa udaktari huyu. Nafikiri kama kazi za jeshi. Makanisa mengine si hapa, makanisa mengine huwa mtu wakitaka kumpa kazi ya uchungaji wanauliza baba yake alikuwa nani. Hawatoagi tu uchungaji hivi makanisa mengine. Wanajua, wanataka kujua historia yake. Sasa mtu anasema wewe utakuwa daktari. Ndio sio kuna manesi wanapiga viboko wajawazito. Yule nesi mfuatilie. Ndio baba yake alikuwa mwanajeshi. Au babake alikuwa askari. Ameona babake au mamake anapiga watu, ingia kwenye karantini, ingia toka, ingia. Hajaona kauli ya upole, pole sana, ndio dunia, Mungu yupo. Hajaona, yeye ameona ni ukali, fuatilie. Unampa kazi ya udaktari mtu ambaye babake alikuwa bondia, ndio wanapiga ugonjwa mle. Kugoma kama sitibu ugonjwa sio shida. Babake alikuwa anauza nyama, anachinja ng'ombe, ana roho hiyo ya kuua. Daktari kabisa. Aliona upendo, amekulia katika hali ya upendo toka familia, toka ndani ya kanisa. Utamuona anahudumia wagonjwa kwa upole na upendo, tena msiri, anatunza siri za wagonjwa. Kwa hiyo hata sisi viongozi wa dini, Mzee Upako ukimtazama hivi unajua Mzee Upako huyu, mimi ukijao ndio hapa mahubiri hapo nilihubiri miaka 31 iliyopita au 24 iliyopita, ndarusha hapa. Mtaona nimekuwa hivi tangu miaka 30 iliyopita, hivi hivi, sijabadilika. Nitawaonyesha maana hiyo clip ninazo zile. Nilikuwaje miaka 30 iliyopita? Nilikuwa nahubiri nini? Kwa sija niko huruka ya mtu. Kama vile Mtume Paulo alikuwa mtu mwenye msimamo sana. Ana msimamo sana Paulo. Alikuwa katika ufarisa wake alikuwa na msimamo. Alibadilika kuwa Mkristo sasa. Alibadilika tu mtazamo, lakini hulka yake ya kuwa mtu mwenye msimamo ilibaki pale pale mpaka wenzake walimnyonga sababu msimamo. Mpaka alinyongwa na Warumi Paulo, Mtume Paulo. Na hata wanamnyonga haogopi. Anasema mimi jamaa mnaniua pote mbali, kufa ni faida. Alikuwa anatembea kama muhevi, kama mkwawa ile mtwa. Mtu wa mkawa akasema mimi nafuu nijiue huku kufia katika mkono wa Wajerumani. Paulo akasema pote mbali, kufa ni faida. Na akasema kwa maandishi, kufa ni faida. Na kunyonga akasema sawa, mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Japo ninanyongwa na miminwa na huwa katili na nyongwa na maana walimkata kichwa kwa msumeno. Pote mbali. Ndivyo alikuwa hivyo hivyo kabla hajawa Paulo. Ana kalba ya misimamo. Kwa kuna watu wengine amevaa kofia sawa ya ukurugenzi, lakini ndani ana huruka fulani. Kavaa kofia sawa ya uchungaji kama Mzee Upako. Wewe Mzee Upako ni mtu mwenye msimamo. Anaoamini Mzee Upako ndio hayo hayo, hata umwambiaje. Wachungaji wenzangu wengi wa intake yangu aidha wamechoka sana, wengine wamekufa. No, lakini Mzee Upako nipo, tunakuwa jua. Na hizo clip hizo ambazo nitakuonyesha, rais wa nchi alikuwa, kwa sababu wakati na Nyerere tulikuwa video zilikuwa zipo. Rais alikuwa Mwinyi, Mzee Mwinyi, sio Mkapa, Mwinyi. Mimi nilikuwa nahubiri hivi hivi, rais wa nchi Mwinyi, niko Ubungo hapa, Mwinyi anaongoza nchi. Mahubiri yangu ni haya haya, hizo clip ndio wapeni, hiyo msinicheke. Maana ukiniona kama katuni. Sikuwa hivi, msicheke. Nilikuwa naonyesha juzi wajukuu zangu clip za miaka hiyo. Ilikuwa ni kicheko kichewe kubwa sana mpaka nikazima. Wewe ndio babu huyu. Babu jamani, unatia huruma. Ukiwa na msimamo kuna gharama yake. Lazima uilipe. Hakuna msimamo uthabiti ambao hauna gharama. Kila msimamo thabiti, nyinyi ni Wakristo mnajua. Kuna Wakristo waliuawa kwa sababu ya msimamo. Shadrach na Abednego walitupwa kwenye tundu la moto Gereza sababu ya msimamo. Walisema hatuwezi kuabudu Mungu huyu. Sisi tuna Mungu wa baba zetu wa Ibrahim, Jehova muumba mbingu na nchi. Hatuwezi kuabudu Mungu wa Nebukadneza huyu. Mfalme akawasihi, nyinyi abudini sanamu langu. Akasema hatuwezi mfalme. Sasa kama mtaki ndio watupe kwenye moto, sawa sawa sawa. Sawa sawa, tutupe tu. Tuko tayari kufa.
Kufia msimamo wetu. Ndio maana katika maandiko yameandikwa, uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Wachungaji wote, maovasia wote, mitume, maaskofu wote na wengine wengi tulikula kiapo madhabahuni kwa waaminifu hata kufa. Tusiasi imani, tusikane imani. Yesu alisema, ukinikana mbele ya watu nami nitakukana mbele ya Baba. Sikiliza, tuwe waaminifu hata kufa. Kule Kalideza akasema tutakutupa kwenye moto wa kina Shadraka. Akasema maandiko yanasema walisema kwa unyenyekevu, sanamu hatuabudu, lakini Mungu wetu anaweza kutuokoa. Lakini Mungu wetu anaweza kutuokoa. Na mimi nawaambia Tanzania wote, msiogope. Sisemi tu watu watanichukulia hivyo, pengine najipendekeza. Wapi bwana? Si kweli. Wanaojua mzee Upako wananifahamu vizuri. Mengine siwezi kuyasema hapa. Mnanikumbuka mzee Upako wa miaka 7, 10 iliyopita, 12 iliyopita. Mambo ambayo niliyasimamia mimi kwa dhati, siwezi kuyasema, nitaona kufukua mifupa. Kufukua mifupa si nini nini. Siwezi kusema. Mimi nina barua hapa. Ninayo mpaka leo. Imesainiwa na maaskofu 350 wa makanisa yote ya Kikristo. Wa mabaraza yote ya Kristo walisaini makatibu wao wakuu. Mabaraza yote matatu ya Kristo na barua mpaka leo. Wanaiomba serikali nifutilie mbali. Sababu nilikuwa na msimamo tofauti na maaskofu wote. Sasa siwezi kusema msimamo ulikuwa nini, lakini ukija kuniuliza mimi nitakwambia na barua ninayo mpaka leo. Nakaa niipewa mimi. Wamesaini makatibu wakuu wa mabaraza yote ya Kristo kwamba huyu atwangwe, huyu baba mdogo atwangwe, huyu afutiliwe mbali. Afutiliwe mbali. Kwa hiyo ndio baada ya muda lile jambo liliisha, watu wakapatana kule, ikawa amani mpaka leo. Yale maamuzi yote walipata akili maaskofu baadaye sana. Mwanzo walishambulia kweli, baadaye sana akili kuwarudia. Wakarudi kuishi kwa umoja na upendo na mshikamano, na injili mpaka leo inasonga mbele. Nilisema hivi hivi na leo nasema hivi hivi kwamba Watanzania msiogope, Mungu atawapigania dhidi ya korona. Tanzania ina neema ya pekee. Kwanza kupata kiongozi ambaye hajaweseka, rais ambaye hajaweseka, amepata shinikizo kubwa la wanasiasa. Sasa wakati ulikuwa neema, makanisa yaliungana na yeye. Sasa nashangaa sisi kwa nini makanisa yamembadilikia tena? Shida kuelewa. Tumeacha kuwa wamoja tena. Tumeacha kuwa wamoja, si kwa nini? Anasema Paulo kitabu cha Wagalatia, enyi Wagalatia, nani amewaroga? Ambaye Kristo Yesu aliwekwa wazi mbele yenu. Anasema Mtume Paulo katika kitabu cha Wagalatia, nani amewaroga? Paulo alisema, Petro alisema, watu wanashinikiza Petro amkane Yesu, kitabu cha Mathayo Mitume 4:5 mpaka 6. Akasema siwezi kumkana Yesu mimi, maana nimemuona akifa, nimemuona akifufuka. Siwezi kuukana uwezo wa Mungu. Tumepita shida 20. Watu walikuwa hawafi kama sasa. Mungu alitusaidia. Tukaingia katika kampeni na uchaguzi tukiwa taifa moja, haina corona. Ndio. Ndio. Wewe hata sasa corona inazidi kupata nguvu, inazidi kuwaua kwa sababu mmeingia hofu, mmeingia uoga, mmeasi Mungu, mmeasi imani ambayo mliapa kuilinda. Kwa kusema hivyo, mzee Upako anasema serikali inaweza ikasema nchi ina corona, lakini isitangaze magonjwa. Kwa mnadai takwimu za. Sio lazima kwamba sababu tu Wajerumani na Wafaransa wanataka takwimu, lazima tufuate vile mchepuo wa Wafaransa na Wajerumani na Wagiriki. Jamani, haya mambo yote makubwa ilianza nchi moja. Alianza mtu mmoja tu, baadaye akaya wengi, lakini alikuwa na msimamo. Mtu ambaye aligunduzi balbu hizi, aliunguza nyumba zaidi ya 3,000, akasimamia imara mawazo yake.
Balbu ya mwisho ikawaka. Leo dunia inajivunia balbu. Ilikuwa ni wazo la mtu mmoja, akasimamia pamoja na hasara aliyopata akaendelea. Msimamo ni nguvu, msimamo ni Mungu. Baada ya Shadraka na Abednego kukataa kuabudu, walikuwa tayari tupo katika moto. Baada ya pale, soma Biblia, Mkristo mwenzangu. Biblia inasema ule moto haukuwaunguza wala katika nini zao, katika hii. Tangu leo natangaza dunia nzima, hakuna Mungu kama Mungu wa Shadraka na Abednego. Dunia nzima ijue, isimkufuru Mungu wa Shadraka na Abednego. Tukiwa imara kama nchi, nani ajuaye? Baadaye kuna watu watajifunza mapambano dhidi ya corona, na sio tu kuhusu corona, watajifunza mambo toka Tanzania. Tanzania nyie mjajua ina maajabu yake mengi tu.
Sema mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania